Mungu anakujaga na sauti ndogo yenye upole ambayo unaisikia ndani yako, inakwambia ya kuwa sitakufa, nitaishi.
But God comes in a still voice and a still voice that when you hear in you, it tells you you will not die, but you shall live.
Sauti ya Mungu iletayo uzima.
The voice of God that brings life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Bwana anamuona, anamwambia Eliya, unafanya nini hapa?
For the Lord looks at him. Elijah, what are you doing here?
Eliya, unafanya nini?
Elijah, what are you doing here?
Sauti ya Mungu inakuuliza mchana wa leo, unafanya nini?
The voice of God is asking you afternoon. What are you doing?
Unafanya nini?
What are you doing?
Mbona umekata tamaa?
Why have you given up?
Mbona umechoka?
Why are you tired?
Mbona umeshindwa?
Why are you not able to make it?
Mbona hata kanisa unaanza kataa sasa?
Even in the church you're not coming.
Lakini kuna sauti ya Mungu iletayo uzima.
But there is a voice of God that brings life.
Kila kilichokushinda, Bwana anasema leteni mizigo yenu kwangu, nami nitawapumzisha.
Everything that is overcome you, Lord says, bring me all your burdens and I will give you rest.
Sauti ya Bwana inasema anakata nira, kila nira ambayo uliyofungwa wakakuweka fasi moja, unakuliaga mahali pamoja, hauendeleaji.
The voice of God, He says that He breaks every yoke, every yoke that you are tied in, and they put you in one place. You only eat in one area. You never succeed.
Maisha yako ni ya hapa, unakula sukuma, unakula kabu chungu, unakula vichwa vya kuku, unakula miguu ya kuku, uko tu hapa.
Your life is in one area. You are just rotating around. You are just eating some painful things that the heads of head. You are eating those. You are just around there.
Lakini kunayo sauti iletayo uzima ambayo inasema fedha na dhahabu ni vyangu.
And it's a voice that brings life, that says that silver and gold belong to me.
Kwa hiyo hautakufa masikini, lazima utabarikiwa.
Therefore you don't die as a poor man, but you shall be blessed.
Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana inasema, ndiyo waliweka mipaka ambayo inasema hautavuka, lakini kuna sauti ya Bwana ambayo inafunguaga mipaka.
The voice of God. The voice of the Lord says, yes, they have put boundaries for you that say that you'll never cross over. There is a voice of the Lord that always opens the boundary.
Sauti ya Bwana inavunjaga kila nguzo.
The voice of God that breaks every power.
Sauti ya Bwana inaletaga tena tumaini.
Voice of God brings again hope. The voice of
Sauti ya Bwana.